Sifuri kashawahi kutufunga tena kichapo kizuri tu, ila tajiri yangu akupiga saluti.
Hebu rudia, alifanyaje?
Mimi mwenyewe ndo nilisema naomba, mimi mwenyewe nilimwambia Blaza Muka, nikamwambia Blaza, tulipofikia naomba usitume chochote, najua unaweza kushindana na huyu mtu, lakini naomba mimi mwenyewe tuishie hapa kwa game ya leo.
Hebu rudia. Hebu rudia kauli yako, sita sifuri aliwafanyaje?
Ah, alinifunga.
Tumia ile kauli ulotumia bwana mwanzo ndo nzuri. Umesema?
Nisikilize basi Mabuga. Sita hapa naongea, huu ni ukweli. Sita kashai kutufunga mimi na Blaza Muka Platinum. Sawa? Maana upande wa Sandra alikuwepo Sita, upande wa Blaza, upande wangu mimi alikuwepo Blaza Muka. Sawa? In short tu alishinda kwa coin nyingi sana siku hiyo. Na kama bro alivyoelezea hapo before kuwa alikutana na game hapa kati, watu wengi walimwalika kwa akawa na gift ovyo ovyo ovyo.
Alikutana na game
Kwa mpaka ilipofikia game yangu mimi akajikuta na coin chache.
gift ovyo chache.
Kwa siku hiyo tulikubali kwamba bwana sisi leo tumefanyaje? Tumefungwa. Tulikubali. Tukasema bwana Sandra leo umetufunga, tutakutana next.
Sasa leo tena ukajiandaa ukamwandaa mwezi mzima bosi wako akaja akashenyentwa na wengine kabisa.
Lakini umesikia Mabuga?
Mabuga asikudanganye, hilo game liliandaliwa mwezi mmoja, hilo game hilo.
Nisikilize, nisikilize Sandra.
Na baada akashenyentwa.
Umesikia?
Mhm.
Alichokizungumza Blaza Muka ni sahihi kwa sababu sio kwamba kaongea from nowhere, mimi mwenyewe nilikuwa namshuhudia sana kwa sababu brother mpaka nakuja mpaka tuna plan tucheze na yeye game ile official. Alikuwa amealikwa kama kwenye game sio chini ya tano. Sio chini ya tano amemwalika. Na kote aliwasili.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri mwanangu, na aliacha zaidi ya sifuri kashawahi kutufunga.
Ndio.
Tena kichapo kizuri tu. Ila tajiri yangu akupiga saluti.
Hebu rudia, alifanyaje?
Mimi mwenyewe ndo nilisema naomba, mimi mwenyewe nilimwambia Blaza Muka, nikamwambia Blaza, tulipofikia naomba usitume chochote.
Hebu rudia.
Najua unaweza kushindana na huyu mtu, lakini naomba mimi mwenyewe tuishie hapa kwa game ya leo.
Hebu rudia kauli yako, sita sifuri aliwafanyaje?
Ah, alinifunga.
Tumia ile kauli ulotumia bwana mwanzo ndo nzuri. Umesema?
Nisikilize basi Mabuga. Sita hapa naongea, huu ni ukweli. Sita kashai kutufunga mimi na Blaza Muka Platinum. Sawa? Maana upande wa Sandra alikuwepo Sita, upande wa Blaza, upande wangu mimi alikuwepo Blaza Muka. Sawa? In short tu alishinda kwa coin nyingi sana siku hiyo. Na kama bro alivyoelezea hapo before kuwa alikutana na game hapa kati, watu wengi walimwalika kwa akawa na gift ovyo ovyo ovyo.
Alikutana na game
Kwa mpaka ilipofikia game yangu mimi akajikuta na coin chache.
gift ovyo chache.
Kwa siku hiyo tulikubali kwamba bwana sisi leo tumefanyaje? Tumefungwa. Tulikubali. Tukasema bwana Sandra leo umetufunga, tutakutana next.
Sasa leo tena ukajiandaa ukamwandaa mwezi mzima bosi wako akaja akashenyentwa na wengine kabisa.
Lakini umesikia Mabuga?
Mabuga asikudanganye, hilo game liliandaliwa mwezi mmoja, hilo game hilo.
Nisikilize, nisikilize Sandra.
Na baada akashenyentwa.
Umesikia?
Mhm.
Alichokizungumza Blaza Muka ni sahihi kwa sababu sio kwamba kaongea from nowhere, mimi mwenyewe nilikuwa namshuhudia sana kwa sababu brother mpaka nakuja mpaka tuna plan tucheze na yeye game ile official. Alikuwa amealikwa kama kwenye game sio chini ya tano. Sio chini ya tano amemwalika. Na kote aliwasili.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri mwanangu, na aliacha zaidi ya
Ndio.